Karibu sana katika channel ya IsaacParuz, na siku ya leo tutaenda kujifunza juu ya mabadiliko ya mzunguko wa hedhi na tiba yake. Ya wanawake wengi wamekuwa wakishika mimba zisizotarajiwa kutokana na kwamba mzunguko wa hedhi unakuwa unabadilika. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akawa hajapanga kupata ujauzito katika wakati huo, lakini kutokana na mabadiliko ya mzunguko wa hedhi akajikuta amepata ujauzito katika wakati ambao usiotarajiwa. Lakini pia kuna wengine ambao unakuta wanashindwa au hawapati kabisa ujauzito kutokana pia na mabadiliko ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa haswa katika siku hizi. Ingawa kwa kawaida hedhi huwa inabadilika kutokana na mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Kwa mfano, unaweza ukakuta mwezi wa kwanza mwanamke katika mzunguko wake wa hedhi anaenda kwa siku 28, lakini mwezi unaofuata anaenda kwa siku 27 mpaka 26. Kwa hiyo hii ni kawaida kwa wanawake wengi. Lakini sasa changamoto inakuja pia kwa baadhi ya wanawake swala hili linaweza likawa sio au inakuwa sio kawaida kutokana na aina ya ubadilikaji wa mzunguko wa hedhi. Kwa mfano, unaweza ukakuta mwanamke anaingia kwa mwezi wa kwanza anaenda mzunguko wake unakuwa ni wa siku 28, lakini mwezi unaofuata inakuwa ni kwa siku 16, au anaweza asipate kabisa hedhi. Lakini saa zingine unaweza kukuta mwezi mwingine anapata mzunguko wa hedhi ndani ya mwezi mara mbili. Sasa hii sio kawaida, na endapo utaona swala hili na kutokea, ni muhimu kumwona daktari kupima afya yako na kupata ushauri namna pia kukabiliana na hiyo changamoto. Lakini ziko sababu ambazo zinapelekea mabadiliko ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazijua hizo sababu na kujua suluhisho lake ni nini. Sababu namba moja ni maradhi, kwa mfano fangasi sugu au matatizo katika via vya uzazi au uvimbe katika kizazi. Sasa fangasi sugu pia imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inakabili wakina mama wengi, lakini pia inapelekea sasa kuwepo na mabadiliko katika mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo hapo suluhu ni kumwona daktari, kupima na kutibu hizo fangasi sugu. Na pia mwingine inaweza ikawa ni matatizo katika via vya uzazi na uvimbe katika kizazi. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoona mzunguko wa hedhi unakuwa haueleweki, ukamwona daktari mapema na kutibu hayo maradhi ambayo pia yanaweza kawa yanapelekea mzunguko kwenda tofauti. Lakini pia sababu nyingine ni homoni. Upungufu wa homoni katika uzazi au homoni kuwa zipo katika mpangilio zinaweza zikapelekea sasa mzunguko wa hedhi pia na wenyewe kutokuwa katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo suluhisho ni kupima msawazo wa homoni zako ili kwamba mzunguko wako wa hedhi uweze kuwa katika namna ambayo ni nzuri. Sababu namba tatu ni matumizi ya dawa za kupanga uzazi. Na wengine hupata tatizo hili baada ya kutumia, na wengine hupata tatizo hili baada ya kuacha kutumia hizi dawa za kupanga uzazi. Kwa hiyo dawa kwa zenyewe zinawasaidia na siwezi nikazipinga, lakini mara nyingi wako wengine ambao wanaweza kupatwa na changamoto za kupata mabadiliko katika mzunguko wa hedhi kwa sababu ya matumizi ya dawa za kupanga uzazi. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa, maana saa zingine zinaweza zikawa haziendani na afya yako, ni muhimu ukamwona daktari kwa ushauri zaidi. Lakini sababu namba 4 ni msongo wa mawazo. Sababu namba 4 ni msongo wa mawazo. Ni muhimu sana kuepuka msongo wa mawazo, maana na wenyewe ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikapelekea kutokuwa na mpangilio mzuri katika mzunguko wa hedhi na kupata matatizo mbalimbali.
Lakini sababu ya mwisho ni sababu namba 5 ambayo ni vyakula. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Vyakula vyenye mafuta mengi si tu ni vibaya kwa afya ya moyo, lakini pia si salama katika mzunguko wako wa hedhi. Asante sana kwa kufuatia somo letu la leo. Ni kukaribisha subscribe katika channel yetu, like, kushare na kucomment. Pia tuendelee kufuatilia topic nyingine ambazo zitafuata. Asante na tukutane tena katika somo lingine.